Katika kanisa, katika nyumbani, lazima kuwe na adabu, maana Mungu anasema mwanamke lazima awe na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Sikiza, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Huyo ni Mungu amenena. Mwanamke, wakati ulisuka nywele yako ulitoa sheria wapi? Ama ulitoa neno wapi? Na neno linasema si kwa kusuka nywele. Ni wapi? Ni wapi ndugu ya dada yangu? Maana ndugu yangu, dada yangu, tumekuwa vile hata wanaume wanasuka nywele zao wakisema ni rasta. Ndugu yangu, dada yangu, hakuna mwanadamu aliyekubalishwa kusuka nywele yake. Mama, nani alikupa ruhusa? Unasema ati ni Paulo alisema. Mungu atakuhukumu kwa neno, maana Mungu atakuhukumu kwa sababu anasema si kwa kusuka nywele na dhahabu. Hizi ni vitu ambazo unatoboa masikio yako, unaweka vipini, unaweka bangili katika mikono yako, katika shingo yako, ukisema ni urembo. Ndugu yangu, dada yangu, ni Mungu amekukanya, lakini unasema ya kwamba ni urembo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi 19 mstari wa 28, ati mwanadamu asiweke tatu, usikatakata mwili wako wala kuweka tatu. Mama, wakati unapokata mwili wako unakata sikio lako na kuweka earring, ukisema ni urembo, si utahukumiwa na Mungu kwa kukata mwili wako na kuvaa mapambo ambayo Mungu ameikataa? Na unasema Yesu ni Bwana. Wakati unaposema Yesu ni Bwana, lazima ufuate neno la Mungu, maana usiweke urembo uweke juu ya neno la Mungu. Urembo ambao Mungu anataka ni urembo huu. Wacha nikusomee kwako mama, maana urembo wa juu sio jinsi Mungu anapendezwa nayo. Mungu anataka urembo wa utakatifu, sio urembo. Kuvaa earring ni kumkosea Mungu. Mambo ya makeup ni kumkosea Mungu. Maana kitabu cha Isaia 45 verse 9 neno linasema kwako wewe unayependa makeup, ukiweka makeup hata huwezi lia kanisani ili makeup isitoke. Huwezi mulilia Mungu, maana huwezi taka makeup itoke. Sikiza neno la Mungu linasema nini. Kitabu cha Isaia 45 verses 9 inasema, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udogo mwambie yeye aliyefinyangae, kazi yako haina mikono? Ati neno linasema ole wake ashindanaye na muumba wake. Mungu alikuumba ukiwa mweusi, lakini unatafutana na makeup ubadilishe sura ya Mungu uweke yako. Hukumu ya Mungu ipo, na kuna wengi jehanamu ambao walipingana na Mungu wakakosa kutembea na njia za uhaki, wakasema, oh, Mungu likosea kwa kuniumba nikiwa Mwafrika. Mungu likosea. Wanawake tunamwambia Mungu alikosea akituumba tukiwa weusi, unataka kuwa mzungu, na hiyo ni hali ya kupingana na kazi ya Mungu. Kama Mungu alikuumba ukiwa mrefu, itikia Mungu alikuumba ukiwa mrefu. Kama Mungu alikuumba ukiwa mfupi, itikia Mungu alikuumba ukiwa mfupi. Kama Mungu alikuumba ukiwa mweusi, itikia, wacha kujiongezea. Kama Mungu alikuumba ukiwa mzungu, itikia wewe ni mzungu. Maana siku ya saba Mungu aliweza kupumzika na akaona vitu vyote viko maridadi. Lakini wachungaji wanawaambia ni urembo, uko smart sana dada, lakini hukumu unajiwekelea. Anakuambia uko smart wakati unatembea uchi. Anakuambia uko smart na Mungu alikuambia usikatakate mwili wako, uko na tattoo, na mtumishi anakuambia uko smart. Hukumu iko mbele yako mtumishi, pamoja na wewe unayetenda hayo kwa kukosa kutii neno la Mungu. Sikiza katika Katika Petro wa kwanza, ili usikie urembo ambao Mungu anataka tuwe nayo. Sikia Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:3, nitaanzia 1. Petro wa kwanza 3 kuanzia 1. Neno linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwa kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi wa hofu. Sikiza 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Sikiza, ati kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele na dhahabu na nguo. Hiyo sio urembo, hiyo sio urembo ambao mama tunasema kusuka nywele ni urembo. Tunasema kujiweka mambo ambayo ni mapambo ni urembo. Hapana, neno linasema urembo ama ile kujipamba ambayo Mungu anataka ni utulivu, upole na ni utakatifu ambao Mungu anataka. Lakini wewe unasuka nywele, wewe unafanya mambo ambao hayampendezi Mungu. Lazima watu wa Mungu tukaweza kumtii Mungu. Ni Mungu amenena, akanena First Timothy na akanena katika Petro wa kwanza. Utahukumiwa kama utaendelea na hayo. Ukisema mchungaji wangu hakuniambia, mchungaji wangu aliniambia tusitie hapo, ati huyo ni Petro alikuwa ananenewa, ati huyo ni Paulo alikuwa ananenewa. Nataka nikuambie ndugu yangu, wewe una